Biashara nimemfungulia business, nimemfungulia kaenda kutembelea.
Ukaenda kuona kaa iko fiti.
Kaa iko fiti. Juu ni kama ni yangu. Juu mimi ndo nimeweka hapo pesa. Unaona? But hata nikifika hapo hataki nikae hapo.
Hataki ukae hapo.
Hataki, na biashara ni yangu. Hataki kabisa. Sasa simuelewi, ni hivi tu anaenda. Sasa nilijaribu kumfungia hiyo biashara. Sasa nilijaribu kumfungia ndio ile story usikia amenipeleka kwa Nataka unisaidie kitu moja.
Kwa polisi.
Mimi nataka juu Mercy wakati nasi walikuwa hapa akikwambia story yote alikwambia ni uongo.
Hii ya mtoto nini?
Mtoto sijui nini. Huyo mtoi, by the way, huyo mtoi ni baba ya mtoi alikufa.
Obo kati ya wewe na Mercy, nini inaweza ikuwa inakusumbua? Kuuliza sio vibaya.
Mimi namshuku. Bro, mimi namshuku anaweza kuwa maybe ako na Ako na mtu.
Ako na mtu.
Unaona?
Sasa hiyo ndio kitu inakushuku, unaimshuku nayo kabisa.
Sana, hiyo ndo niko tu, na hiyo ndo kitu mimi najua tu. Hiyo kunipeleka hivi ni huyo tu mimi namshuku ako na mtu.
Guys, welcome to Reality Spark Media. Tunasemanga shukran tukianza pia na tukimalizia kwa watu wa True KTV na Reality Spark Media tunasemanga kama si twajua. Wewe haujui na kama si hatujui basi wewe wajua. Tukiwa hapa hakuna mwenye anajua story ya huyu msee. Ila ni yeye mwenyewe ndiye anajua story yako naye anataka kutupea hapa. I think you remember the girl. Ama before tufike the girl, wacha ni appreciate kwanza. Thanks my people for subscription and the returning subscribers. Kama huja subscribe and you are watching, hapo ndo kuna kwanga na udaku mwingi sana. So just finya hiyo bell, subscribe, comment, share na ulike manze. Hakuna kitu kingine tunaweza fanya lakini we comment, share na ulike. Comment, share na ulike manze. Road to 10K subscribers, tuko 8 saizi. But before that, let's tuingie kwa show. Natumia sasa siku hizi. Ni aje ndugu yangu?
Niko fresh.
Umenipigia simu.
Kupigia simu sana.
Ukasema tupatane.
Tupatane na vizuri nimekupata.
Before that wacha ni introduce story yako kwanza. Story ya huyu msee, I think you remember the girl anajiita Mercy Nzilani. Huyu demu alinifanyia prank, akanipiga prank hapo. 80% nikatulia. Mimi nami nilimpiganga prank nyingine pale pia akakanyagia, akatulia. So there's a story tulifanya naye interview. Akanielezea venye yeye ako single, venye alikuwa amedate jamaa ako majuu, venye amekuwa sijui amefanya aje. And there's a lot of stories zenye aliongea na akamaliza akasema ako single. Guess what? This is the man mwenye alikuwa majuu. Alikuwa anakatiana na Mercy, her boyfriend. Sasa huyu jamaa after kuona tumekuwa na Mercy, hiyo kitu imemsumbua sana. Sababu kuna vitu zinamsumbua ndani yake na akaamua kuja kushare ukweli hapa. Sababu hapa ndo tunasemanga ukweli. Bro, kwanza kwa majina unaitwa nani?
Original name naitwa Moffat, but most watu wanatambua kama Cox.
Cox.
Cox, yeah.
What is the meaning of Cox?
Hii Cox ni jina nilipewa tu pia mimi nilipewa tu na watu.
Na watu. Oh, thank you Mr. Cox. So bro, umenipigia simu ukasema ulio sijui namba yangu ulitoa hapo kwa video, nikakwambia Mercy angekupea. Ukaniambia alikataa. Wewe mwenyewe ukaenda kwa video ukatoa namba ukani WhatsApp, ndo nikakupea namba ya kunicall, ukanicall na tukajaribu kucommunicate. Tukakwambia tupatane leo juu jana bro singe make. Yesterday I was so busy na singe make, but thanks for showing up. Mimi nimesema thank you. Bro, bila kuwaste wakati tu kwa sababu kuna mahali naenda niko na masaa mingi sana, niko na masaa kidogo hapa na have kutoka. Uko unataka tuongee nini haswa? Juu ulikuwa ushanikuzia na pia nataka watu wajue hapo.
Bro, nilikuwa nataka kitu ilifanya kwanza mimi ni kitu ya maana ilifanya mimi nikupigie simu. Ni about you mrembo Mercy.
Mercy.
Mimi nimekuwa na work Dubai. So Mercy tulikuwa tuna chat online.
Wewe ndiye aliniambia mlijuana online.
Huyo sasa ndo tulijuana online. Huyu Mercy ndo ule sasa mimi ndo nilikuwa hata hiyo nyumba nakaa mimi ndo nimekuwa nalipa. Unaona? Mimi ndo nilikuwa nalipa. Hiyo business anafanya mimi ndo nilikuwa namfungulia. So imefika time mimi nikakuja. Tukakutane na Mercy tukae at least.
Mkakutana.
Tukakutana na yeye tukae at least. When nilifika Mercy si kama vile tulikuwa tuna chat online.
Alichange.
Alichange, Mercy amechange.
What do you wewe ni nini alichange? Maybe alikuona ufit, maybe alikuona we akumbe this is the guy nimekuwa nikichat. Maybe ulikuwa unamwekea picha zenye sio wewe. Ama what happened to change ndani yako?
Ndani yangu mimi namshuku.
Unamshuku.
Hizo characters ananionyesha mimi namshuku.
Sasa hizi umekaa mmejuana naye kwa muda upi?
Mercy tukijuana ilikuwa 2021.
2021 online.
Online.
Mkameet na yeye lini?
Kumeet tumemeet, acha niseme imekuwa Kumeet sana wakati nilikuwa nafanya kazi.
Ukakuja huko, ulimaliza huko miaka ngapi?
Huko Dubai nilimaliza miaka 2.
Ehe, mkameet online, mkachati mwaka moja.
Mkachati mwaka moja.
Ukakuja mkameet. Sasa I think mmemeet 2022.
22, tumemeet 2022 ya 2022 nakumbuka. Ilikuwa mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Ukitoka huko kakuja.
Kitoka huko nikakuja.
Then after ukafika mwezi wa 8 kufika Kenya?
Fika Kenya, kitu ya kwanza nikaenda kutembelea biashara nimemfungulia, business nimemfungulia, nikaenda kutembelea.
Ukaenda kuona kaa iko fiti.
Kaa iko fiti. Juu ni kama ni yangu. Juu mimi ndo nimeweka hapo pesa. Unaona? But hata nikifika hapo hataki nikae hapo.
Hataki ukae hapo?
Hataki, na biashara ni yangu. Hataki kabisa. Sasa simuelewi, ni hivi tu anaenda. Sasa nilijaribu kumfungia hiyo biashara. Sasa nilijaribu kumfungia, ndio ile story usikia amenipeleka kwa
Kwa polisi. Wewe ndiye alipeleka kwa polisi juu ya hiyo biashara.
Juu ya hiyo biashara.
Ladies and gentlemen, ladies. Mwanaume akikufanyia kitu acha wewe tusikize za story. Kwanza mademu mko majuu. Sikia huyu jamaa amekuwa majuu. Alafu after amekufunga?
Wakati alinipeleka polisi nikaona hapana, nikajifanya mjinga, nimpembeleze turudiane, tutulie saa ndio wakati turudiana kidogo akatulia kidogo.
Mkarudia,
Sasa wakati alitulia kidogo ni kumbe ni kunichezea tu tena, ni hivyo tu ameanza. Sasa wakati ameanza amejua nikifanya mchezo ni kunipeleka
Kwa polisi tena. Juu anajua ukifika huko unatulia, eh.
Natulia. Sasa ni hivyo tu. Sasa mimi nataka brother, mimi nataka unisaidie kitu moja. Mimi nataka juu Mercy wakati walikuwa hapa akikwambia story yote alikwambia ni uongo.
Hii ya mtoto nini?
Mtoto sijui nini. Huyo mtoi, by the way, huyo mtoi ni baba mimba, baba mtoi alikufa.
Oh, baba yake.
Aliniambia
Hiyo uliniambia ukweli mtoto sio wako.
Mtoto sio
Lakini wewe kitu inakuumiza ni hapa stories zenye anaongea hana mtu, ako single, anajikalisha nini na nini, wewe una provide.
Mimi na provide. Mtoi shule namlipia. Unaona? Sasa mimi kitu nataka unijaribie, nataka tu tujue ni nini. Brother, tujue tu ni nini Mercy ananifanyia. Nijue tu ukweli ni nini. Maybe kaa kuna mtu ni sawa nijue. Juu siwezi tuko kokote mimi nikuje huku. Aanze kunionyesha sijui nyumba yake nikikaa hata chakula sometimes ni hivyo tu, akitoka ni hivyo anaenda, Mimi mwenyewe nipike chakula.
Apike.
Unaona?
Mercy, kumbe wewe nisumbua hivi na maprank tu, unalima tu watu maprank, then wewe unafanyia watu loyalty test. Eh? And unasumbua the guy. Haya, haya, leo unaanikananga, leo umeanikwa. Wanasemanga, watu husema mganga hawezi jiganga. Anaweza kanguliwa na mganga mwingine. Mimi ni mganga wako, leo nakugangua. Mimi ni mganga wako, najua huwezi jianika na huwezi jisanitize. Sasa leo mimi nakuanika na nikusanitize. Walai. Sasa bro, what you want us to check on her?
Kitu naweza nisaidia ni umcall akuje.
Nilikuwa nisha venye uliniambia ni mcall, mimi nilikuwa nishamcall, aliniambia ametoka.
Nataka tu akuje.
Mimi nilikuwa nisha
Tujue ukweli. Juu hasira niko nayo, mimi nataka tu nijue ukweli. Kama ni kurudi nirudi.
Kurudi Dubai ama kurudi wapi?
Juu niliacha kazi juu.
Sasa wewe huku nyumbani, huku Nairobi mnaishi na yeye?
Tunaishi na yeye.
Eh?
Siwezi danganya, tunaishi na yeye nyumba moja.
But okay, but alikuwa ameniambia kuna nyumba yenye wewe pia umechukua unakaanga huko kwake, unakuja once, unarudi, once unarudi, lakini unataka ukatalia hapo kwake sana, but pia uko na nyumba.
Hiyo nyumba sasa niko nayo, hiyo ni ya meeting, watu wa kazi tukuja tunafanya meeting.
But bado unakaanga kwa hiyo nyumba.
But bado nakaa kwa hiyo nyumba.
Kwake ndo unakuja, juu aliniambia eti kuna masiku unaweza kuja tu ukae kwa nyumba akupate tu uko kwa nyumba. Hivyo hivyo.
Juu naona ni kama kwangu, sinaenda tu nakaa juu naona ni kama kwangu. Juu mimi ndo nalipa nyumba.
We bro, unaona ni nini inaweza kuwa inakubore kati ya wewe na Mercy? Nini inaweza kuwa inakusumbua? Kuuliza sio vibaya.
Mimi namshuku. Bro, mimi namshuku anaweza kuwa maybe ako na Ako na mtu.
Ako na mtu.
Unaona?
Sasa hiyo ndo kitu inakushuku, unaimshuku nayo kabisa.
Sana, hiyo ndo niko tu na hiyo ndo kitu mimi najua tu. Hiyo kunipeleka hivi ni huyo tu mimi namshuku ako na mtu.
We, so unataka kuja hapa?
Akuja hapa.
Juu nilikuwa nishamwambia tumsanitize, Saa hii ni saa ngapi? Saa 3 na 18, tumsanitize, Alafu tujue venye inaendelea na kuambia ukweli. If apatikane na mtu, what will be your take? Tuseme ako na mtu, ni bado utamwachia biashara ama ni nini? Mercy, okay, hiyo ni kazi tu anategemea ama kuna kazi ingine? Na wewe kama atapatikana akiwa clean, ni nini iko kwa akili yako? Na akipatikana na mtu bado nini iko kwa akili yako?
Akipatikana na mtu, juu unajua mtu ukipenda kuacha ni ngumu. Sasa akipatikana na mtu, hapo ndo sijui sana nitafanya nini. Hapo biashara yangu mimi kila kitu nafunga, aanze maisha yake. Juu pesa zangu ndo zinamsaidia.
Zinamsaidia. But swali langu ni uko ready kumwacha?
Ai, kumwacha siko ready.
Hauko ready.
Eh.
Ni nini unasema hauko ready na anakusumbua?
Juu kuspend, nimespend kwake juu hiyo ni kama nimemwaga pesa yangu kwa maji.
Oh, so unataka tu kuongea na yeye maybe urudishe pesa yako.
Pesa yangu.
So far Kenya uko kazi?
Kenya siko kazi. Kenya tu ni makao nakaa. Kazi nafanya Dubai.
So yafaa urudi huko?
Yafaa nirudi huko. Nilikuja juu yake.
Ulikuja juu yake. Na bado anakupea headache.
Sana.
We. Mbona mademu, okay, sio mademu. Why people do this? Yaani mtu ameinvest in you, then you start doing, I don't know. But it really hurts. It's okay. Wacha sisi tumngojee akifika juu mimi nilikuwa nishamuita. Maybe bro, wacha nimuulize amefika wapi sababu acha tu nimcall tuone amefika wapi. Ndio before maybe nikwambie, unaweza mwambia kitu moja pale kwa kamera juu kanaweza kuwa kamkora ka notice kakose kukuja. Masi kanakaa kama mtu kengine. Acha nikapigie simu. Kwa kabeshte kangu namba yake sijui iko wapi hapa hivi. Acha nimcall nione atafanya aje. Lakini bro, it really hurts man. Yaani venye unaongea, I really feel your pain.
Hello, Peter.
Hello.
Eh, poa.
Sasa Tuliongea ukiniambia unakuja na mimi sikuoni hata ukipiga simu.
Leo ndo nimetoka, in 10 minutes nitakuwa hapo. Kwani nini unaniitia hiyo mzuri hivyo?
Mimi nataka tu
Umeshinda unaniita kutoka jana?
Mimi nataka tu tuongee na wewe.
Ama ni prank? Isikuwe ni prank.
Siwezi kuitia prank.
Unajua wewe na maprank.
Wewe ni best yangu, siwezi kuitia prank.
Eh,
Harakisha kidogo tuna half kutoka mama.
Hata ni kama tu nimeshafika, niko almost.
Harakisha.
Niko tu hapa. In 10 minutes nitakuwa nimefika.
Harakisha kidogo but ni kama sijui unanidanganya. Nasikia ni kama unaongea ukiwa kwa nyumba sasa, but harakisha kidogo. Tunajua lazima mdanganye but harakisha.
Sawa.
Harakisha kidogo. Bro, wewe anatudanganya. So nataka kwa nyumba sijui ndiye anafunga gate ama anafungua gate, I don't know, but anatudanganya. Bro, nikuulize. Maybe unataka kumwambia tu kitu moja pale, umwambie Mercy iko hivi na hivi, tukimuita Mercy. Mpe tu a piece of word pale kwa kamera. Huenda atapata hii video watch.
Mercy, mimi kitu nataka nikuelezee kitu moja. Kabla hadi tukutane na wewe, wakati tulikuwa tuna chat online, ulinipendeza na nikaamua tu saa mi kama ni kuishi nitaishi na wewe Mercy, na nikaamua kitu tataka nitafanya. Sasa mi kitu nataka tu ni nijue issue ni nini kunigoroga mi akili, issue ni nini? Juu so far najua siwezi kuacha. So mi nataka tu nijue issue ni nini, si ati tena nianze mbio hasira. Nataka tu nijue issue ni nini. Juu naumia Mercy. Nataka tu nijue issue ni nini. Hayo tu peke yake.
Sawa, wewe unataka ujue issue ni nini? Sawa. Mimi sina lingine kama umemwambia hivyo, wacha sisi ni nani tupingane. Wacha tumngojea akifika basi tutajua what will happen. Sina mengi ama sina mengine ya kuongelesha, tungojee Mercy afike tujue. Si vizuri kudanganyana manze, si vizuri kudanganyana, ni better kuambia mtu ukweli na kuongea ukweli. Mimi sina budi kufika tamati wa siku ya leo. Mimi nimesema asanteni sana, na maybe tupatane Mercy akifika. Mimi sina lingine, tupatane next time. Bye bye.